Bwana asifiwe wapendwa katika Kristo, na wasalimia kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Ya, nashukuru Mungu kwa uzima, nashukuru Mungu kwa vyote vilivyotendeka katika maisha yangu. Naendelea salama, natumai pia we u mzima hapo ulipo. Ya, tunashukuru Mungu kwa uzima na uhai. Ni wangapi wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajaweza kuiona. Sifa na utukufu ni kwa Mungu mkuu kwa sababu ya neema yake katika maisha yetu, kwa sababu ya upendo wake katika maisha yetu. Yes, kama wewe ni mgeni hapa umefika. Kuna mafundisho ya aina mbalimbali ambayo yatakufungua, yatakukomboa. Yaani utapata maarifa, utagundua mbinu ambazo shetani huwa anatumia ili kuangusha Wakristo, na hakika utaweza kuokolewa na Roho Mtakatifu. Yes, mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu anatumia katika kudeliver ujumbe wake ama katika huduma hii aliyonipa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila kitu kinatoka kwake na namshukuru. Yeye ni neno mwenyewe. Sasa mimi huwa sitoki nje ya maandiko. Ni vile sema tu watu hawana ufahamu na maarifa, na unapojaribu kuwaelimisha wanakuwa wakali hata kuliko wewe mwenyewe, na wanajaribu kumpinga Mungu, na wanajaribu pia yani inaonekana kuwa watu hata wanataka wawe, yani wao ndio kusema, hawataki kutii Mungu, lakini kuna adhabu ya kutotii Mungu. So tuwe watakatifu, tuwe wa kuvumilia, tuwe wa kunyenyekea, tuwe wapole. Tunda mojawapo la Roho Mtakatifu ni uvumilivu, ni upole. Sasa unapokuja mahali wewe ni mgeni, umepatana na channel ambayo mtu huyu anatumiwa na Roho Mtakatifu, kama uamini, nenda upige magoti kwa neno la Mungu katika Yohana wa kwanza sura ya 4, ukisoma kuanzia hapo juu mstari wa kwanza, neno linasema tuzipime hizo roho. Una huru ama una ruhusa ya kupima roho kabla uje utusi mtu ama uambie mtu ni shetani ama mfalme Lucifer. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi nimewasamehe. Unajua Mungu ananitia nguvu. Vita vinapoinuka yeye ananitia tu nguvu. Tunda lake linabaki tu ndani yangu kama furaha, amani, utulivu, uvumilivu. Yesu naendelea kufanya kazi yake. Aha, wenyeji asante kwa support wote wageni walio katika hii channel na mmenisupport, nasema ni asante. Endeleeni kufuatilia mafundisho ambayo yatafuata. Yes, wacha nimwalike Roho Mtakatifu kwa maombi haya. Mtakatifu uishie, pokea sifa na utukufu Baba. Katika jina la Yesu naja kwako Mungu, nisaidie mimi kama chombo chako. Wacha nitakayo nena yatoke kwako na wala ibilisi asipate nafasi ya kujitukuza. Nisiwe ninatumia akili zangu bali iwe ni wewe unaongea kupitia kinywa changu. Asante Mungu, wacha somo hili litubadilishe. Ninafunika msikilizaji kwa damu yako ya thamani, ninajifunika kwa damu yako ya thamani. Hey, Baba, wacha tukafanye kulingana na mapenzi yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Asante Mungu, pokea sifa na utukufu, maana unastahili, na katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Nitajibu kwa haraka. Hapa kuna maswali ambayo yafaa nijibu watu, lakini ya kwanza si swali, ningependa kumkosoa mtumishi mwenzangu aliyesema kuwa Jehova ni jina la malaika, ambapo sio sahihi. Na watu kama hawa ukiwaambia ukweli wanakasirika, wanakutusi. Najua mtu wa hekima anaonekana tu kwa kazi zake. Nitamsomea Isaya 12 sura mstari wa 2 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimesoma kwa King James Version. Ukisoma kwa New International Version haijatumia jina Yehova, imetumia tu Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na katika King James, katika lugha ya Kiingereza nitamsomea ndio aweze kuelewa, pengine macho yake yamepofushwa, na namuombea Mungu amfungue macho ya rohoni kama alivyomfungua mtumishi wa Elisha, akaweze kuona na akajue kuinterpret neno akiongozwa na Roho Mtakatifu, na wala asikuje akakuwa anafundisha watu neno kwa akili zake. Watumishi wengi saa hii wako hivyo, hata wengine wanaambia watu eti kuvaa suruali kwa mwanamke ni sawa tu. Ni sawa tu. Naona wamepofushwa fikra zao, wamefungwa macho ya rohoni, hawaoni. Wanaenda tu kwa jinsi mawazo yao yatakavyo waongoza, ama wanaenda kwa mwongozo wa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya, kwa King James Version, kwa lugha ya Kiingereza nitasoma Isaiah chapter 12 verse 2. Behold, God is my salvation. I'll trust and not be afraid, for the Lord Jehovah is my strength and song. He also has become my salvation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumai mtumishi umesikia. Haya, isitoshe twende katika kitabu cha Zaburi.
Sura ya 83 mstari wa 18. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wajue ya kuwa wewe uitwae jina lako Yehova ndiwe pekee yako uliye juu juu ya nchi yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watakatifu wa Mungu, mnaona Yehova ni jina la Mungu, sio jina la malaika, na wakosoa tena, sio jina la malaika. Tusome Biblia tukiongozwa na Roho Mtakatifu, wala tusijiongoze wenyewe, tutapotea. Wacha nimsomee katika lugha ya Kiingereza, Zaburi 83 verse 18. Psalm 83 verse 18. I read by the help of the Holy Ghost. And that they may know that you, whose name alone is Jehovah, are the most high over all the earth. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika lugha ya Kiingereza anaitwa Lord Jehovah. Katika lugha ya Kiswahili ni Yehova, Bwana wa majeshi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So msikuwe confused. Siku hizi ni siku za mwisho zilizotabiriwa. Wateule watafuata roho zitanganyazo na mafundisho ya shetani. Watawacha ukweli, wataenda kwa mafundisho ya upotovu. So kuweni makini na yule ambaye mnamfuatilia. Mimi ningependa tu kuambia hivyo kwa uzuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu mtasoma Exodus ambayo ni Kutoka chapter 6 verse 3. Mkisoma Exodus ama kitabu cha Kutoka, jina Yehova imetumika sana na ilikuwa ni jina la Kihibru, Kibrania. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yahweh, Jehovah, Adonai ni same thing, ni majina ya Mungu. Yes, ni ule Mungu mmoja aliyeumba vyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaenda kwa maswali ambayo niliulizwa na nitajibu tu kwa haraka. Coats, sweater na nini ingine, jackets. Mimi kwa mtazamo wangu, mi huwa naona coats, jackets, alafu na hizi sweaters mostly are meant for men, yani ni mavazi ya wanaume. Katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, Biblia inatuambia mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, na mwanamke vivyo hivyo asivae mavazi yampasayo mwanaume. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi naona hizi jackets, alafu kuna coats, kuna sweaters mingi ziko pia na nembo za kuzimu. So alafu mingi ziko na maalama ya kiuniuni. So mi naona ukivaa unakuwa tu muuniuni, alafu inaweza pia kuathiri maisha yako ya rohoni. Utajipata kiu ya kumtafuta Mungu inaanza kurudi chini, alafu pia unaanza kuwa mvivu katika kuomba, kusoma neno na kumtafuta Mungu generally. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa mi naona huwa zinabeba roho mostly, most of them, sio zote. Wanaume mnaopenda kuzivaa, mnani muchunge sana, maana kuna zenye zinabeba roho. Kuna ambazo unaweza takasa ukatumia, unaweza ziombea ukavunja hayo magano, ukavunja hayo manuizo ukavaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kuna zile ambazo ni za kuacha kabisa, ni za wauni, waimbaji wa secular music, alafu hawa wa actors, wa kidunia, watu wa kidunia dunia hawa ambao hawajaokoka. Sasa sisi yafaa tuwe tofauti kama Wakristo waliookoka, yafaa tuwe tofauti na dunia. Unapovaa kama wao, unapofanya vitu kama wao katika ulimwengu wa roho, hauna utofauti na wao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani atakuonea, atakuwa anaingia kupitia kwa hayo mavazi. Utakuwa unafungulia mlango wa shetani kuwa anaingia kwako, ama mapepo wale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi naona hizi mostly ni nguo za kigeni. Most of coats, most of jackets na most of sweaters ni nguo za kigeni. Sasa mimi huwa napenda tu kama we ni mwanamke, ukishashona gauni lako vizuri, liwe la mikono mirefu alafu ujifunike kitambaa, inatosha hiyo katika weather zote, yani iwe ni wakati wa mvua, iwe ni wakati wa kiangazi, uko sawa na hiyo nguo ambayo umeshona ya mikono mirefu na kuweka pia kitambaa kwa kichwa unajifunika tu. Ama wakati wa coldness ama baridi sana, unaweza kuwa unajifunika tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi si mvaaji sweta, maana mahali penye niko ni mahali pa joto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na jackets na coats Na jinsi nilivyosema pia ninaona ni mavazi ya wanaume, na wanaume pia nimewaambia kuna zingine ziko na nembo kali, nembo kali kama hizi sweaters, jackets ziko na nembo kali, ambapo ukinunua itakuhangaisha na itakuweka tu katika vifungo, na ni nguo ambazo zinakuletea mume au mke wa ndotoni ukisha kuwa umezoea kuzivaa. Na pia unapofanya uzinzi katika ulimwengu wa roho na mtu usiyemjua, hiyo ni dhambi tayari, utakuwa najisi. Na katika kitabu cha Ufunuo neno linasema hakuna chochote najisi kitakachoingia mbinguni, maana Roho Mtakatifu ni mtakatifu sana, ni mtakatifu sana. Miili yetu ni hekalu la Mungu. So tukiharibu miili yetu, Mungu anasema katika neno lake ataharibu mtu yule atakayeharibu hekalu lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So niliposema neno katika Warumi 12 ninasema tusifuate ama tusifuatishe kanuni ama namna ya dunia hii, hata jinsi ya kuvaa haikosi hapo, maana namna ama kanuni za dunia hii mimi najua ni desturi na mila za kipagani, alafu kitu kingine pia ni mbinu, alafu na desturi na mila ni vitu vimoja, hakuna tofauti, unaona. So tunapovaa kama watu wa mataifa, Mungu anachukia, maana katika Sefania 1:8 anasema ataadhibu watu wanaovaa mavazi ya kigeni. Na ningependa tu Mungu awafungue macho ya rohoni kama alivyomfungua mtumishi wa Elisha macho ya rohoni, mkaweze kuona vitu hivi. Maana kuna wengi ambao hawaamini, hata Mungu anapotaka kuwaokoa wao wanataka wabaki tu na upumbavu wao. Yaani shetani amefunga fikra zao, amewapofusha mpaka hawawezi yani kufikiria, hawawezi kufikiria. Wanaona kila kitu ni mzaha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama uko na swali utauliza na Mungu atakubariki, na ubarikiwe kwa kunifuatilia hadi tamati. Shalom.